Yeah. Wakati dunia nzima sasa hivi inachukua inaweka basi na Wake Up Production bwana, ukipitia pia Wake Up TV leo tunachukua tunakuletea na kuletea timu ambayo wanajiita Les Amis Serieux. Ni vijana ambao wanatokea nchini Burundi, wameweka kambi hapa Kigoma wakiwa wanafanya harakati ya movie na music pia. Lakini kipaji kikubwa wanafanya ni mambo ya movie. Nafikiri tunakuletea hapa moja kwa moja, mimi utaenjoy zaidi. Kaa nami ili uweze kuwafahamu. My name is Mrisho Brown na hii ni Wake Up TV Online. Subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata hizi notification. Oh yeah, as I told you before, nimekuambia bwana, leo tumechukua tumeleta hawa hapa. Mimi napenda kuwaita Les Amis Serieux, there is talented boy, okay? Vijana wenye vipaji vikubwa sana, wanafanya movie. Kwanza ngoja niongee na huyu hapa. Eh bwana, mambo vipi?
Bwana fresh.
Waambie watu wanaokutazama sasa hivi, wewe ni nani, unafanya shughuli gani, unatokea kwenye kundi gani, unafanya nini?
Ya kama mimi hapa wanavyoniona, ya mimi kama kiongozi wa kundi hili, au sio? Alafu vile vile mimi kama najulikana kwa jina la Binju, au okay, niite Agano tu basi inatosha.
Agano.
Kutoka Les Amis Serieux.
Okay. Naomba waambie watu Les Amis Serieux ni kundi inafanya nini na imetokea wapi, imeanzaje?
Ya kuzingatia kwamba Les Amis Serieux ni moja ya kundi ambayo ipo Kigoma lakini inatokea Burundi. Ya tuko huku kwa sababu ya kufanya kazi ya sanaa. Tunaigiza, tunafanya vipaji vyetu, kuonesha vipaji vyetu ili watu waweze kuona ni nini tunachokitengeneza kwenye ulimwengu wa sasa hivi. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuigiza, tuko kama Les Amis Serieux kwa ajili ya kazi professional.
Asante, mimi mwenyewe nimekubali, nimeona mazoezi yenu hapa nyuma, ase mmetisha sana. Pembeni yangu pia hapa kuna mwanadada hapa naye anaweza akajitambulisha kidogo tu. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Tatu.
Tatu ndio jina lako. Bwana, karibu sana. Okay. Nipo na kiongozi hapa, nafikiri ndio maswali mengi napenda nielekezwe kwa kiongozi. Mmesema mmetokea Burundi, mmekuja hapa. Wazo gani mlioipata na kipi mnachokitegemea hapa Tanzania hususan hapa Kigoma?
Ya ukija kuangalia kwamba hapa Kigoma ni sehemu ambapo tupo kwa sababu tumekuja kwa ajili ya kutengeneza kitu. Tunahitaji tutakapokuwa tumefanya kitu tumetengeneza, tuweze kurudi nyumbani kwenda kujenga nyumbani tukiwa tumeshajipanga vizuri, tumesimama imara. Kwa sababu hapa tunatengeneza, tunakutana watu tofauti. Sawa. Hapa ni Kigoma, kuna watu wengi kutoka sehemu mbalimbali. Lakini wakati tunakutana kwa sababu ya sanaa, tunaboresha, tunapata mafunzo kupitia sehemu mbalimbali. Sanaa inatusababisha tuweze kukua, tuwe na vipaji vingi. Sasa hii sanaa tunaitengeneza hapa, kesho tunahitaji iwe kubwa kupitia Les Amis Serieux, liwe jina kubwa kwenye nchi yetu ya Burundi. Yeah.
Okay. Tegemeo kubwa kama Les Amis Serieux kwenye sanaa, eh? Tunapoona game ya hapa ya sanaa nyingi za hapa Tanzania zimekuwa ngumu hadi mtu kutusua kupata mafanikio imekuwa kazi kweli kweli. Kama Les Amis Serieux mna mipango gani ya tofauti ambayo mnakuja nayo na mnahisi kweli itawafikisha hapo mbele? Kipi ambacho mmekuja nacho?
Yeah, kifupi kwamba kipya kwanza, sisi kama sisi ndio watu ambao tupo kikazi zaidi. Sawa. Tumebenzi sana kwa sababu ya masuala ya kuigiza. Hatuko ndani kwenye kundi kuna mambo mengi, kuna wanamuziki, unaona waimba R&B, wana hip hop, lakini kwa sasa hivi Les Amis kama Les Amis tumebenzi kwenye nini? Kwenye masuala ya uigizaji tu. Tukiwa tuna maana gani? Tunahitaji hii kazi tunayotengeneza iweze kuinua vijana wengine. Kwa sababu ndani kwenye Les Amis tunatoa mafunzo. Na mafunzo hayo tunahitaji jamii nzima ya Warundi waelewe kwamba tunapokuwa tumetembea sehemu nyingine kuna kitu tunakifunza, ili tukija kurejea nyumbani tuje tuoneshe utofauti wa nyumbani na kutembea, kwa sababu kwa jirani unaenda kusoma tu, lakini ukirudi nyumbani ndio unaenda kuboresha kile ulichokisoma. Je, ni kweli?
Okay, nimechukua noti hiyo, imenijenga pia hata mimi pia nilikuwa sifikiri hivyo. Kama Les Amis Serieux, mnaona kweli mna mipango mizuri mikubwa. Je, mna mtu nyuma anayewasimamia management labda, na iko vipi?
Ya kifupi kwamba ukija kwenye swala la management, mimi nadhani management hatuna. Tunajituma sisi wenyewe, tunapambana sisi wenyewe. Lakini kupitia fursa hii kuona umetutembelea, nadhani kwamba ningependa wengi waweze kutambua hili kwamba tunahitaji support. Tunahitaji watu waweze kuona kazi zetu, wajue kazi zetu tunazozitengeneza. Tunakutana mambo mengi sana, lakini support yao inaweza kuwa kubwa sana kutusaidia sisi kuweza kufikisha malengo haya tunayoandaa. Kwa sababu malengo haya tunayoandaa bila support ya watu, ya baadhi ya watu ambao wanahitaji vipaji vya watu viweze kusimama, haswa vijana kama sisi, Mimi na imani kwamba hakuna kinachoweza kuendelea tofauti kwamba lazima tuwepo na support. Tunahitaji support ili kazi iweze kuendelea. Kwa sasa hivi hatuna management, ila tunahitaji management ili kazi ziweze kuwa bora zaidi.
Eh bwana, Les Amis Serieux wanakuambia kwamba wanahitaji support ili kazi zao ziweze kuendelea kila siku, na ninavyoona kabisa wana monkaribu, wana energy ya kutosha ili waweze kufanya wapige kazi. Yaani ukiweza kuwa support, ndugu yangu, naamini utaweza kufaidika ndani yao pia, maana wana vipaji vya kutosha. Nije kwako pia, sanaa. Sanaa kama Les Amis Serieux, unafikiri sanaa ina misingi yake pia? Nyinyi mna misingi gani?
Unajua misingi yetu kwanza, cha kwanza ni kujenga kwanza. Misingi ya kwanza ni kujenga. Kwa sababu huwezi kusema kwamba utaenda kukaa kwa mtu ambapo hapajengwi. Unatakiwa uende ukae sehemu ambapo umejenga. Sasa maandalizi yetu ni kujenga. Tunataka tujenge ili tuweze kufika sehemu ambapo sisi wenyewe tumeshajitengenezea. Kwa sababu hapo kama tutafika Burundi tukishakuwa tumefanya nini? Tumetengeneza sisi wenyewe tumeshakuwa vizuri. Malengo yetu kwanza, ndani tuna wanafunzi wanasoma, wapo mmoja ashamaliza chuo kikuu, kwa sababu wanasubiria wapate mazingira ya kazi, lakini kazi zimekuwa ngumu. Wewe mwenyewe unafahamu kwamba kazi ni ngumu, lakini kupitia sanaa tunahitaji elimu aliyoipata aliyoisoma kupitia hii sanaa iweze kumsaidia aweze kufikisha malengo na familia yake pia kwa ujumla waweze kufaidika kupitia hii sanaa ambayo tunaitengeneza.
Okay, swali langu lingine pia ni sikuchosha, lakini nahitaji nikuulize wewe sana kwa sababu wewe ndio kiongozi. Kama Les Amis Serieux, kuna kazi zote ambazo mshawahi kuzifanya na mmezifanyia wapi? Burundi au mmezifanyia hapa na zinaitwaje, na mtu akitaka kuzipata akazipata sehemu gani?
Ya, ukizingatia Burundi tumetengeneza kazi nyingi, lakini naweza nikasema kwamba so nyingi sana kivile, lakini ambapo napawekea mkazo sana ni humu huku Tanzania. Huku Tanzania tumejaribu kutembelea vijiji tofauti kutokana na kwamba sinema zetu ambazo tuko tunaziandaa, lakini ikaonekana kwamba tutafute labda vijiji ambavyo vipo karibu tuweze kushuti hizo sinema. Kwa hiyo tulienda kijijini tukatafuta vijiji, tukazungumza na wahusika pale, wenye kijiji wahusika, watendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji, wakaturuhusu. Tukawa tumeshuti sinema takriban tumecheza Katatuka, ipo sinema ambayo inaitwa Katatuka, ipo sinema inaitwa Kiziwi. Tumecheza vile vile sinema kwa lugha yetu ya halisi ya Burundi, Maromo. Vile vile tumecheza na zingine ambazo bado zipo kwenye harakati za kuja. Lakini kutokana kwamba bado ni ile ile tatizo, support bado wataona.
Okay, naamini pia nisiwachoshe, nisikuchoshe sana maana nimechukua tu muda mfupi ili nije tuongee. Kama swali langu la mwisho ni unatoa wito gani kwa jamii, lakini pia unaambia nini mashabiki na pia jamii husika ambayo inakwenda kukutazama hususan East Africa. Kama umesema Burundi na wafanya Tanzania, imeshakuwa East Africa hususan moja kwa moja.
Ya, kiujumla ni kwamba East Africa, cha kwanza wapende kazi za kwetu, wapende kazi za Kiafrika. Tusikimbilie kupenda nje sana, kwa sababu nikizingatia watu wengi nikiangalia wanakuta wanafuata za Kikorea ama season nini, lakini tukijaribu zile season wanazotengeneza wale wa Korea ama wale wa China, sisi wenyewe tunaweza kutengeneza hivyo. Hata sasa hivi tuna season ambayo tumetengeneza inaitwa Nimeamua. Tukaitengeneza, ina episode 8. Muda si mrefu tutaanza yenyewe imeruhusiwa kuingia kwenye mtandao kwa sababu tumepata visenti vidogo tumechanga changa pale ili tuweze kuweka kwenye mtandao. Sasa kitu nachokihamasisha kwa jamii inayotuzunguka, kwanza wapende kazi zetu, watafute watu support, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi tukafika sehemu yoyote. Support yao ni muhimu sana kwetu, inatusababisha tufanye kazi kwa bidii ili wao waone umuhimu wa kazi zetu. Support yao ni muhimu sana, inahitajika. Pia watuangalie kwa jicho la tatu, wasituangalie kwa jicho mawili tu, kwa sababu mawili anaangalia tu karibu, lakini tukifikiria zaidi kwa jicho la tatu, ukiweka pamoja na brain, lazima mambo yote yatakaa vizuri sana na tutakuwa tupo kwenye njia ambayo inaeleweka. Burundi tunakuja, Mungu akituwezesha, lakini Burundi ndio nyumbani. Tukirejea watajua tunatengeneza nini, kwa sababu tupo kwenye kazi hali halisi. Ndio hivyo.
Eh bwana, kama ujumbe wa kiongozi wa Les Amis Serieux anakuambia mpende vya kwetu, muwe wazalendo kifupi. Nafikiri hiyo imekuwa poa. Nisikuchoshe sana mpenzi mtazamaji, hii ni Wake Up TV Online na leo tulikuwa tumetembelea Les Amis Serieux ambao ni vijana wenye vipaji ambao wanatokea nchini Burundi wakiweka kambi hapa Kigoma, wakiwa na kazi kubwa ambazo ni igizo, wanafanya sanaa zote kwa ujumla. Cha kukushauri ni kwamba kutoa support yako ni kitu cha muhimu sana kwa hawa vijana. Wewe unaitazama mwana East Africa, Mwafrika pia, Jaribu kutoa support kwa vijana hawa. Kuna namba ya chini tatushuka hapo, unaweza uka contact ukawapata. Pia kwenye Facebook nafikiri unaweza kaandika Les Amis Serieux utawapata. Katika mitandao yote unaweza ukatafuta katika hilo jina. Naamini jina langu naitwa Mrisho Brown. Hii ni Wake Up TV Online, nyuma ya kamera yupo Donat Kyambala as usual, kama unaona kipara sana yani respect sana bro.